Yule amenigusa sana, amenigusa kwa sababu nilikuwa sitambui kipaji changu, sababu nilikuwa nakwenda tu, lakini sasa nashukuru nimetambua kipaji changu kikubwa mimi ni kudili na vijana, kwa sababu nilikuwa nadili sana na vijana pasipo kujua. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja katika somo letu. Inapasa tutambue makundi haya manne. Tukitambua haya makundi manne, mimi nafikiri itakuwa vizuri kama tutaandika vijana. Haya makundi manne haya, tukiyatambua haya makundi manne, basi tutakuwa tumesimama vizuri. Na pia nataka niwaambie vijana, kundi la kwanza ni ajira. Kundi la kwanza ni ajira. Kundi la pili mjasiriamali. Kundi la tatu mfanyabiashara. Na kundi la nne mwekezaji. Amen. Tuko pamoja vijana? Kundi la kwanza ni ajira, wale ambao wameajiriwa. Kundi la pili mjasiriamali. Kundi la tatu mfanyabiashara. Na kundi la nne mwekezaji. Mimi leo nitazungumzia hayo makundi manne na tofauti zao, na wewe unatakiwa uweje kwa sasa. Amina. Huyu mwenye kundi la kwanza ambaye anakamata ajira ni mwajiriwa huyu, na ndio wengi vijana mmefocus kwenye ajira. Unasoma, hata sisi wazazi tunaposomesha watoto wetu huwa tunawaambia soma kwa bidii ili uajiriwe. Hakuna mzazi aliyekuwa akimwambia mtoto wake soma uje uwe mjasiriamali, mfanyabiashara, mwekezaji. Hicho kitu hakipo. Na nyinyi watoto wetu mnazingatia sana kupata ajira. Ajira ni ngumu, lakini pia ni rahisi. Ugumu wa ajira, kuna wengine umeajiriwa lakini sio, narudi, sio kipaji chako kuajiriwa, kwa sababu umeajiriwa tu mradi upate mshahara. Mshahara wako unaajiriwa labda unapata 800,000, lakini 800,000 ukiingia kwenye ujasiriamali wewe unaipata kwa siku moja. Lakini simaanishi kwamba msiajiriwe, hapana. Ajira iendelee kuwepo. Tunarudi kwa wajasiriamali. Tumwache wewe mwenye ajira kwanza. Tunarudi kwenye ujasiriamali. Mjasiriamali ni nani basi? Tumtambue wewe mjasiriamali. Mjasiriamali ni mimi na wewe ambao sasa tunataka tuanze, tupige hatua ili tukawe wafanya biashara. Tunaanza kujitambua kwamba sisi tunataka tuwe wajasiriamali. Kwanza unapata wazo linakaa katika kichwa chako, mimi nataka niwe mjasiriamali. Mjasiriamali ni mfanya biashara ndogo ndogo. Leo hii hapa tulipo na imani kabisa watu tunafanya biashara ndogo ndogo. Mjasiriamali ni yule ambaye mtaji wake mpaka milioni 3, yule tunamuita mjasiriamali. Ila ukishakuwa na mtaji kuanzia milioni 4 kwenda mbele, wewe sasa umevuka kwenye ujasiriamali, tunakuingiza kwenye ufanyabiashara. Sisi leo somo letu limelenga sana kwenye ujasiriamali. Inatakiwa uwe mjasiriamali. Ukishakuwa mjasiriamali, ukisimama vizuri katika ujasiriamali, unakwenda kuwa mfanyabiashara. Sasa wewe unataka kuwa mjasiriamali. Je, ujasiriamali wako umekaa upande gani? Je, ujasiriamali wako unajifunza nini? Ndiyo swala. Kuna kitu ambacho tunajijengea sisi watu tuliookoka kwamba kufanya biashara labda ni dhambi. Hapana. Kwa sababu usipokuwa mjasiriamali utamtolea nini Mungu mafungu ya 10? Usipokuwa mjasiriamali utatoa wapi zaka na dhabihu? Hata Mungu anasema msije nyumbani kwangu mikono mitupu. Na pia anasema asiyefanya kazi na asile. Sasa kama Mungu anasema hivi, ni wewe kuwa mjasiriamali ni kitu cha muhimu sana. Toka hapo ulipo, amia kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali uko aina nyingi. Nikirudi kwa wamama, wamama huwa wanapenda sana kuna kutengeneza batiki, sabuni, vitu vingi wamama ambao wanasimama nao. Ule ni ujasiriamali. Tukirudi kwa kina baba, nimeona vijana wengi wanapenda sana kwenye utengenezaji wa mishumaa, wanakwenda kwenye chaki. Mara nyingi nimeona wababa wako maeneo haya. Kwa mfano sasa hivi kuna fursa imetokea, kamata fursa hiyo. Kijana ndio unatakiwa usimame katika fursa hiyo. Fursa imetangazwa, mifuko imekatazwa ya lambo. Lakini sasa hivi kuna mifuko mbadala inatengenezwa. Na mimi mmoja wapo natengeneza, na kiwanda kidogo sana, wala si kikubwa, natengeneza hiyo mifuko.
Kwa hiyo unatakiwa unapokuwa mjasiriamali, maana unaweza ukasema kwamba hapa ukaanza labda ukatengeneza sabuni, ukakaa miaka mingi hujatoka pale. Unatakiwa unapotengeneza ile sabuni yako, ukiona bado umekaa pale, angalia, nendana na muda. Utakuta sabuni haikulipi, unakuta kinatokea kitu kinaitwa labda mishumaa. Unakuta ndio wakati ule mishumaa inakuja kwa kasi, na wewe hama pale, hamia hapa. Unasimama kwenye mishumaa, unazalisha pale, lakini sio kama ile kule unaacha kabisa, kwa sababu ile una tayari ushatengeneza wateja wale, unaendelea nao na huku unahamia sehemu hii, unaendelea kwa sababu lengo lako uwe mfanyabiashara. Nataka nikupe mfano mmoja. Bakhresa alianza kuuza koni ya shilingi 1000 na kuletea mpaka nyumbani kwako. 1000 tu Bakhresa anabeba kutoka pale kiwandani kwake mpaka nyumbani kwako mlangoni anakuletea. Sasa kama leo Bakhresa yule amefika pale alipo, Bakhresa amekuwa sasa mfanyabiashara mwekezaji. Sasa je, wewe ulikuwa hapo utakapoanza huwezi kufika huko? Utafika. Tukimzungumzia mzee wetu marehemu Redman Menge, alikuwa anatengeneza kalamu. Kalamu hizi wanazoandikia watoto. Lakini sasa hivi unamzungumziaje mtu yule? Unamzungumzia kwa mapana zaidi. Yule ni mjasiriamali mwekezaji, na ni mfanyabiashara mwekezaji. Amevuka viwango. Amen. Sasa kama yeye ameweza kufika pale, kwa nini wewe usifungue fahamu zako sasa ukatoka hapo ulipo ukapiga hatua nyingine? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kumudu hii sekta ya ujasiriamali, ni rahisi kuwa mfanya biashara. Unaanza kiwanda kidogo cha milioni 3. Ukifika milioni 5 tayari unakuwa mfanya biashara. Mfanya biashara huyu kwa nini anakuwa mfanya biashara? Mfanya biashara yeye anakuwa mfanya biashara kwa sababu anakuja kufuata vitu kwa mjasiriamali. Wewe ndio unayemfanya mfanya biashara asimame. Wewe mjasiriamali ambaye unatakiwa kuanza leo. Unaweza ukaanza wewe ukawa chini, lakini wenzako wakafuata ile bidhaa pale kwako. Wewe ukaona kwamba wewe unabarikiwa na yeye anabarikiwa zaidi. Kwa hiyo anakuwa mfanya biashara. Anaendelea kuwa mfanya biashara, anapata kutoka kwako, anaendelea kuwa mfanya biashara. Lakini sasa wewe mjasiriamali, je, unakubali hiyo hali ya kubaki hapo hapo ulipo? Kwa nini ubaki hapo ulipo? Jiulize mara mbili mara tatu. Ukishaona bado uende mbele, basi simama katika zamu yako, muulize Mungu nifanye nini? Inawezekana umesimama kwenye zamu ambayo sio ya kwako. Inawezekana umesimama katika ujasiriamali wakati Mungu anataka wewe ukaimbe, ukasifu, ukaabudu, ukahubiri. Amen.
Amen.
Lakini kwa nini kama kijana usitumie muda huu uliokuwa nao? Kuna vijana wasome, kuna vijana wasiosoma, na ujasiriamali hauhitaji elimu. Ujasiriamali ni wewe mwenyewe kujituma kwako. Unajitumaje? Ndio sababu ndipo utakuwa mjasiriamali. Na ukijituma kwa bidii unakuwa mfanyabiashara. Na ukishakuwa mfanyabiashara unakuwa na watu ambao umewaajiri. Kwa hiyo wewe sasa umekaa, kazi yako ni kuagiza tu, ushakuwa tayari mfanyabiashara. Lakini ulitokea wapi? Umetokea kwenye ujasiriamali. Na ukishakuwa mfanyabiashara, umeshakuwa tena mfanyabiashara mkubwa, unakwenda moja kwa moja mwisho sasa, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwekeza sasa kwenye ardhi za watu. Una uwezo wa kuhamisha watu pale, unawekeza. Mfanyabiashara mimi pale unanipeleka, naendelea kwa mimi, wewe kazi yako umelala nyumbani, umeshawekeza. Kama umeshawekeza, watu wengine wanaendelea kufanya biashara. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunatakiwa tusimame kwenye ujasiriamali ili tuweze kutoka tuwe katika wafanyabiashara. Amen. Tuko pamoja? Tumeelewa tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara na mwekezaji? Kama bado tuendelee kujifunza zaidi. Amina. Mfanyabiashara anatumia nguvu ya mjasiriamali ili awe mfanyabiashara, na mwekezaji anatumia nguvu ya mfanyabiashara ili awe mwekezaji. Amina. Sasa kijana wa sasa unatakiwa kuchukua hatua. Leo tunawafundisha jinsi ya kutambua mfanyabiashara, mjasiriamali, unaendaje kuwa mfanyabiashara, unaendaje kuwa mwekezaji. Lakini sasa huwezi kuwa mjasiriamali hapo ulipo kwenye kiti. Huwezi kuwa mjasiriamali kwa kusikia hiki ninachokisema. Huwezi kuwa mjasiriamali kwa kuniona mimi nimesimama. Unakuwa mjasiriamali kunyanyuka hapo ulipo kufanya kitu. Unatakiwa uanze kuwaza unatakiwa kufanya nini.
Na katika ujasiriamali utafanikiwaje? Huwezi kufanikiwa kwenye ujasiriamali ukiwa peke yako hata siku moja. Nyinyi vijana mnaunda makundi, mnakuwa kwenye makundi yenu, mnapanga kundi hili, sisi leo tunataka tufundishwe nini, kundi hili tunataka tufundishwe nini, kundi hili tunataka tufundishwe nini. Baada ya pale sasa ndio utajua sasa masoko yatoka wapi. Sababu na wewe tukisema tufundishe masoko itakuwa kazi bure, kwa sababu lazima kwanza uchukue hatua, utoke hapo ulipo. Amina. Nani yuko tayari vijana kutoka hapo alipo na kuanza hatua nyingine? Amen. Pigie Yesu makofi. Sasa kama Bwana Yesu amekupa uwezo wa wewe kukumbuka kwamba unatakiwa kuchukua hatua, unabaki hapo kufanya nini? Chukua hatua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilianza hivyo. Nilikaa kwa mwalimu. Mwalimu wangu anaitwa, nafikiri wengi wanamfahamu, wanafahamu ile kampuni ya Mjasiriamali Kwanza, eh? Kuna kampuni hiyo. Yule mwalimu mimi ndio mwanafunzi wake wa kwanza. Kwa hiyo nilipotoka pale na mimi nikawa mwalimu kwa wengine. Hivyo naendelea kufundisha. Sababu mimi mara nyingi huwa sifundishagi sana, sifundishi kirefu. Yaani nafundisha alafu nafanya vitendo, ndio kazi zangu. Lakini sasa leo nimepewa mtihani wa kufundisha sana, lakini kwenye vitendo pia niko vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa niwaambie tu vijana wangu mliopo ambao leo mnataka kujua maana ya, mmejua maana ya ujasiriamali, kufanya biashara na uwekezaji. Endapo mtakuwa tayari kuchukua hatua, basi na mimi niko tayari kuwa pamoja na nyinyi kuwafundisha kile ambacho mnachotaka. Kizuri zaidi, chochote unachokiwaza kwenye kichwa chako ambacho unawaza kutengeneza, mimi nakifahamu. Siwezi kumuumba binadamu tu, kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo huo.
Amen.
Ukitaka chaki, ukitaka sabuni, ukitaka lotion, ukitaka mafuta, ukitaka, mimi kila kitu nakifahamu. Ila kipaji changu mimi sio kutengeneza, kufundisha. Na kiwanda, lakini kwa sababu ya kusikia mifuko mbadala ndio nikakifungua. Lakini kote mimi nafundisha tu. Nafundisha vijana, wanakaa wanaendelea wao, wanasonga mbele, mimi nabaki kuwafundisha kila siku. Ndicho ambacho Mungu amenipa. Nikisema nikae chini nitengeneze, napigiwa simu njoo tufundishe. Kwa hiyo nashindwa. Kwa hiyo nabakia kwenye walimu. Kwa hiyo kama mtakuwa mko tayari, mtaongea na mchungaji wenu, mtaongea na mwalimu mwenzangu pale, najua tutakuwa tayari, tutakuja kuwafundisha. Bwana asifiwe sana. Asanteni kwa kunisikiliza.